Imefika time ambapo mashabiki wa Harmonize ni kama wanamuita Harmonize ni sugu wa mapenzi, yaani iweze kufahamika, lakini pia ameamua kumjibu dada yetu Mange Kimambi kivitendo, yaani baada tu ya dada yetu kuweza kumsakama kwa muda mrefu sana ndani ya hii wiki katika swala zima la kuweza kujipendekeza kwa Hamisa Mobetto, lakini Harmonize ndo kwanza unaambiwaje, yaani ile ngoma ya Side Nigga ambayo ameweza kumtengenezea, lakini pia maudhui ni kwa ajili tu ya dada yetu Hamisa Mobetto. Unaambiwa ngoma iko tayari, tayari ishafanyiwa mixing na huenda kwa upande mwingine ikafanyiwa video soon as possible. Lakini issue sio kumtungia nyimbo Hamisa Mobetto wala pia sio tu kumfanyia video, lakini tatizo liko hivi, yani kwa sababu gani Harmonize alishawahi kufanya makosa kwa upande wa dada yetu Kajala? Aliinvest pesa nyingi sana, aliinvest mambo mengi sana, lakini baadaye tu ikaja kuwa changamoto, range akaikosa na pia penzi akalikosa. Sasa watu wanajiuliza na mashabiki kwamba je, itakuwaje kwa upande wa Hamisa Mobetto kama akiamua kuinvest muda mwingi sana, pesa zake, alafu kisha na kesho kutwa akaja tu akachunwa na mambo yake pia yakawa yamezidi kupotea tu, lakini pia hata wakati wake utakuwa umepotea bila kuwa na manufaa yoyote. Yaani kurudia kosa ndio huenda watu wengi wanasema kwamba ni kosa, lakini Waswahili wanasemaje? Kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndo kosa. Yaani Harmonize kufanya kosa kwa upande wa Kajala haikuwa kosa, lakini kurudia kosa tena kwa upande wa dada yetu Hamisa Mobetto, hii ndio tutaliita kwamba ni kosa. Na kwa upande wa Harmonize ndio maana tunamuita kwamba ni sugu wa mapenzi, yaani haambiliki, hasikiki wala haoni. Na ndio maana inakuja tafsiri ya Waswahili kwamba mapenzi ni upofu. Yaani kwa Harmonize haoni wala hasikii na wala pia hajui analolifanya kwa upande wa dada yetu Hamisa Mobetto. Na aliweza kuweka kauli yake wazi kwamba atakuwa yuko radhi kwa jambo la aina yote, yani iwe kumnunulia gari au kumnunulia nyumba, lakini lazima aweze kumpata Hamisa Mobetto hata iweje. Yani yuko radhi pia hata kuwa spare tire, yani kuwa side nigga wazungu wanakwambia. Sasa issue sio hiyo. Mashabiki, baadhi ya watu wa karibu ni kama wanazidi kupinga kapo hiyo ambayo huenda kwa upande mwingine, yani ni sawa tu wanamuonea huruma kwamba Harmonize itakuja kufikia tu ambapo itakuja kumtokea puani. Lakini nisimalize sana maneno, cha msingi tunachotakiwa kufanya ni kuweza kushow love, kuweza kusubscribe, kulike na comment. Lakini ushauri wako na maoni yako ni ya msingi sana katika hili swala ambalo linazidi kumwandama sana kaka yetu Rajabu Bwana Harmonize, CEO wa Konde Music Worldwide.